Tumekuwa na kikao kikubwa mno, hata kwa kweli hali yangu ya afya sio nzuri, lakini kutokulingana na umuhimu nilipendelea kushiriki sana hicho kikao na kukiendesha kwa faida ya watu wote wa Uvira, wa jiji la Uvira na tarafa la Uvira. Tumechukua mapendekezo na maazimio yafuatayo. Ni ilani, hamna soko imeruhusiwa mpakani. Soko la bidhaa inayoitwa mafuta ya petroli, diesel ama mafuta ya taa. Hatutaki kuona hivyo biashara mpakani pale, ila Warundi wenye magari zao wanaruhusiwa kuingia na kununua na kuchukua mafuta na wanaenda nayo Burundi bila kuyatelekeza njiani. Lazima yatoke moja kwa moja kwenda Bujumbura au aiza Katumba. Haturuhusu mauzo yoyote ya mafuta kwa madumu pembezoni mwa barabara RN 30 ambayo ni barabara kutoka Kavimvira kuelekea mpakani pale. Niko wazi, gari za Burundi zenye plate number ya Burundi zinapoingia Kongo lazima kwanza zilipie malipo ya custom, wale wanaita droit d'entrée katika nchi, na wanakuja vituoni wananunua mafuta na wanaenda. Lakini soko huria pale mpakani ni ilani, ni marufuku kuona hizo biashara pale. Kwa hiyo raia lazima wahamasishwe na store. Nimesikia raia wengi wamejikita kwenye masuala ya biashara hiyo, wanaweka ndani ya nyumba. Hiyo ni hatari kubwa sana. Ni lazima shirika za kiraia na NGO mbalimbali waweze kuchukua fursa hii kuwaelimisha, kuwahamasisha familia zetu waepukane na hizo bidhaa. Na tumesema ya kwamba uchukuzi ama gharama ya kuchukua mwananchi kwenye bodaboda ama kwenye pikipiki, kwenye bajaji imebaki ile ya zamani, franka 500. Na tumesema tena kwamba wanaoruhusiwa kufanya kazi ya kununua, kurangua na kuuza ama kuuzisha, mnasema biashara ya petroli ni wale wafanyabiashara wanaoruhusiwa na serikali ya Kongo, aidha wao ni makadafi ama ni mabosi wenyewe wenye kuwa na vituo vya mauzo. Si haizuru nani. Idara zetu zote za upelelezi, za uhamiaji mpakani, wanaohusika mabwana afya hawaruhusiwi kujikita kwenye biashara ya mauzo ya petroli. Viongozi wa jeshi ama wa polisi na wao pia hawaruhusiwi kufanya hivyo biashara, na waache kuanza kulazimisha forozani kwamba hili ni gari la fulani lazima lipite. Hapana, tumesema kwamba biashara baada, kwa kuwa tumeamua biashara ya mafuta lazima tusaidie wenzetu wa Burundi, sababu wakati na sisi tulikuwa katika shida tulienda kuchota kwao, lakini tulichota kwa kuheshimu sheria za Burundi. Na kwa hiyo na sisi Tunawaomba na wao pia kuja kuchota, lakini wanachota wakiwa wanapeleka katika hali ya usalama, kusema sio kwamba tukutane tena kuna madumu au bidon zinatelekezwa barabarani kwenye hilo barabara la kutoka Kavimvira kwenda pale kwenye mapanda njia kwenye rompwe kuelekea kule mpaka wa Burundi na Kongo. Hayo ni maazimio baadhi ambayo tumeyachukua leo, na baada ya mwezi mmoja tutakuwa na kikao cha kukagua kuona kama hizi azimio zimeweza kutekelezwa na zimeheshimiwa na wafanyakazi wetu na wafanya biashara wetu. Hayo ndiyo machache tumezungumza leo. Mungu awabariki na wakazi wote wa Uvira wawe makini sana kwa ajili ya usalama, kwa sababu mauzo ya biashara ya petroli ni vita kali, ni zidi ya risasi. Risasi zinaweza zikalia mtu mmoja, wawili, wakafa watatu, lakini kama biashara hiyo nasikia watu wanaweka mafuta kwenye mto, kwenye maji, sasa inaanza kuvuja kwenye maji. Kama mtu mmoja tu anaweka mshale, kibiriti, paf, yani tutakuta mpaka wote mmekwisha na kadhalika, na watu wataungua ile mbaya sana. Kumbe nyinyi watangazaji, pitisheni huu ujumbe kwamba watu wote sasa, nimesikia na wachuuzi wa nyanya, nyanya ntole, nyanya maji, vitunguu maji, wameacha hivyo biashara. Sasa wote wamekuwa kwenye biashara za kupeleka mafuta Burundi. Asante na Mungu awabariki sana.